Kwa jina naitwa Paul Kiula, makamu mwenyekiti wa chama cha Drafti mkoa wa Arusha. Ni miongoni mwa watiania waliowania nafasi ya udiwani kata ya Sekei. Lakini niseme awali ya yote nichukue nafasi hii kuipongeza kamati ya siasa ya kata ya Sekei pamoja na kamati ya siasa ya wilaya na mkoa kwa uteuzi bora waliofanya kuhakikisha wanapata wagombea sahihi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze aliyeteuliwa kwenye nafasi ya udiwani kata ya Sekei. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa mbunge Paul Makonda kwa jina lake kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Lakini awali ya yote pia nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naye pia kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa pekee kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme sisi wote ni chama kimoja na lengo letu ilikuwa ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunawania nafasi mojawapo kati ya hizo nilizozitaja. Lakini niseme kwa kuwa wagombea tulikuwa wengi, hatuwezi kushinda wote. Ni lazima apatikane mmoja kati ya nafasi zote ambazo tulikuwa tumeomba kwa ajili ya kukipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Paul Makonda kwa kuteuliwa kwake kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Amekuwa kiongozi bora kwa muda mrefu akitekeleza majukumu yake ipasavyo, na tangu amekuwa hapo Arusha tumeona kasi ya utendaji wake. Kwa hiyo niseme tuungane kwa pamoja sasa na kuweka tofauti zetu zote baada ya mchakato wa kura za maoni kumalizika ndani ya chama na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda kwa kishindo. Uwezo huo tunao na sababu hiyo tunayo, kwamba tunafanya mambo mengi kwa vitendo, si watu wa maneno. Kwa hiyo niseme kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe ambacho kimetoka kupigania uhuru wa nchi yetu, kina malengo na kina ilani bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo niseme tuunganishe nguvu ya pamoja, tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda chini ya kiongozi jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwa lengo na dhumuni la kuzungumza haya ni kwamba niombe sasa kwamba baada ya mchakato wa kura za maoni kumekuwa na baadhi ya watu kukata tamaa, kuwa kutengeneza makundi tofauti tofauti ambayo hayana tija ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ifike mahala tuvunje makundi yetu, tuunganishe nguvu ya pamoja, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kwenda kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi Oktoba 29 kwa kishindo nchi nzima, kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao walipata nafasi ya kugombea lakini majina ya kurudi, wengine labda walishindwa kwenye kura za maoni, isiwe sababu ya sisi kugawanyika. Sisi ni chama kimoja, tumelelewa ndani ya chama, tumekulia katika maadili ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kukitumikia chama kwa nguvu na kwa uwezo wetu wote.